Good morning. Bwana Yesu asifiwe. Mambo vipi? Tunashukuru Mungu tena kuiona siku nzuri kabisa, siku ya kupendeza, tarehe ikiwa ni ya 29 mwezi wa Januari. Zimesalia siku 2 tuwe ndani ya mwezi wa pili mwaka 2025. Neema inatosha na Bwana ametulinda. Posta zetu zote tunapoweka katika mitandao ya kijamii tunaweka na link, tumia link hiyo kaingie ndani mwa Radio Fortune Africa na Mungu akulinde na akubariki sana msikilizaji wetu. Zaidi ya yote kule Facebook yetu Radio Fortune Africa ni page, unatupata katika njia nzuri sana. Pia ukigoogle Google Radio Fortune Africa unatupata katika njia ya kupendeza tena nzuri kabisa. Tunapatikana kule X, TikTok na hata YouTube tuko live. Mambo mazuri kabisa. Jina langu ni Mathew Ndeva, kipindi ni Kisima cha Matumaini. Ukiwa ndani ya kipindi kizuri sana. Kisima hiki kina maji, maji mazuri, maji ambaye hayaishi, hayakui, hayakauki, maji yanayebariki kabisa. Naamini ukiwa hapa unazipokea baraka za Mungu. Siku zote tunasema hata kama mti umekatwa kwa harufu ya maji utachipuka tena. Twende Shilo, bado pana matumaini. Back to the roots. Turejee pale kwa mizizi na kwa shina lake pana ushindi wa ajabu. Mungu amenilinda na amenibariki na nimeona siku hii nzuri kabisa, asubuhi njema tena ya kupendeza kabisa. Asante na karibu msikilizaji wangu. Zaidi ya yote simama na kituo hiki ili tusalie hewani daima, na zaidi ya yote tupate neema ya kununua transmitter nzuri ya kupeperusha matangazo kwa njia ya FM. Tunaomba Mungu atusaidie, maana kama Bwana ametuunganisha mimi nawe katika mitandao ya kijamii ni mwaminifu. Haya mambo tunayaombea yatafaulu tu, tutavuka ng'ambo ya pili na tutaingia FM kwa utukufu wa Mungu wa Israeli. Redio yako inatamba kwa kasi sana duniani, ni Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Mungu ametulinda, ametubariki. 45 61 46 8, 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Chochote ulicho nacho, simama na kituo hiki, usichoke, na Bwana akubariki na akutende mema popote ulipo. Neno la matumaini asubuhi ya leo, neno la matumaini asubuhi ya leo. Biblia inasema hivi, kitabu kile cha nabii Danieli 3 mstari wa 25, akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, na hali dara hawajapata dara lolote, na sura ya yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Bwana alibariki neno lake. Naomba Mungu aishie milele, muumba mbingu na nchi, mtakatifu Jehova Mungu wa Israeli akusaidie, akupiganie. Maadui ni wengi katika safari, na wengi ni wale ambao wanataka waone umekwama na wataka kuona kwamba uendelei. Maana Israeli walipotenda yasiyopendeza Mungu, Bwana aliwachilia mikononi mwa Wababeli. Wababeli walikuwa maadui wakubwa wa Israeli na waliwatesa sana, kiwango ambapo walipoamua sasa kuunda mnara mrefu ili watu wote waabudu sanamu. Lakini nani kama Mungu wa Israeli anasimama na taifa lake siku zote, hata katika utumwa. Najua pengine umo utumwani, adui amekufinyia mahali pale katika utumwa mrefu, unajaribu kutoka, imekuwa vigumu, mpaka anataka umwabudu katika utumwa. Natangaza neema ya Mungu juu yako na kibali chake Jehova, ya kwamba hata katika utumwa utafungwa mikono, na Bwana afungue mikono hiyo ukawe huru. Watakufunga miguu, lakini Bwana akufungue miguu hiyo kuwe huru katika jina la Mungu wa Israeli. Natangaza ya kwamba biashara yako ikafunguliwe, maana adui ameifunga na mifungo vikubwa, amefunga kazi zako, amefunga wanao ili na kuwatupa katika mioto ili wateketee. Bwana akatume mtu wa nne akakuzingire. Nasema Kristo akae pamoja na wewe katika mateso yako yote, Bwana akuzingire. Kuna matumaini licha ya kuwa hali ni nzito sasa, lakini pana matumaini kesho yetu. Bwana yu pamoja nasi. Natangaza huyo Mungu aishi milele asubuhi njema kabisa, apate nafasi maishani mwako. Waliokutesa waone mtu wa aina akiwa ndani yako, waliokufunga mikono na miguu waone mtu wa aina akikufungua, ukitembea katika uhuru wa jina la Mungu wa Israeli. Asubuhi ya leo pokeeni kibali cha Mungu na uwezo wa Jehova, na Bwana akae pamoja nanyi. Jinsi neno linasema, akafungua macho akaona mtu wa nne akiwa nao ndani ya moto, na tena wanatembea pasipokuwa na dara lolote. Bwana mwaka huu akutembeze katika viwango vikubwa. Bwana mwaka huu akutembeze katika baraka zako. Nasema mwaka huu pokea kibali cha neema ya Mungu, tembea katika nguvu za Jehova, patana na vitu vikubwa vilivyobarikiwa, patana na neema ya Baba inayoinua milele.
Na utukufu na wema na fadhili za Mungu zikuzingire na lolote unalofanya likafanikiwe. Asubuhi yako iwe ya baraka tena ya kuinuliwa na tena ya kuinuliwa zaidi. Juma hili liwe la baraka kwako. Mungu akulinde, akubariki na akutende mema, maana yeye ni mwaminifu. Asante na karibu. Nashukuru Mungu kwa neno lake ambalo anatupa siku zote. Leo hii Bwana anatuzungumzia katika habari za vijana watatu na jinsi Bwana alivyowapigania katika tanuri la moto. Licha ya kuwa walikuwa na maadui wengi, lakini Mungu alisababisha wao kuonekana wakuu katika taifa ambalo si lao. Taifa ulioko ndani, nasema si lenyu ndio, ama hukuzaliwa katika taifa lile, lakini Bwana akulinde katika taifa lile. Bwana akupe ulinzi katika taifa lile na abariki kazi ya mikono yako katika lilo taifa, maana yeye ni mwaminifu. Radio Fortune Africa imetamba mitandao yote ya kijamii, na tunakuja tena tunasema tusimame nasi katika hatua ya kuvuka na kufika FM. Tunatamani kuwa na mtambo wa nguvu unaoitwa transmitter, na ukisimama nacho kwa kichache ulicho nacho ni baraka tele. Tutapata neema na uwezo na nguvu na baraka ya kufikia maono na ndoto tulionaye kwa utukufu wa Mungu wa Israeli. 4561 468 ndiyo nambari yetu ya till number. Tuma chochote ulicho nacho na Bwana atakubariki sana. Asante na karibu. Jina langu ni Mathew Ndeva na ni Radio Fortune Africa, kisima cha matumaini ndicho kipindi. Asante na kwaheri.